Edi mwanangu, yule mtoto sio wa kwetu. Tazama sura yule mtoto. Nyumbani kwetu ulishachunguzwa kuona kuna mtu mweupe. Babako ni mweupe, shangazi yako ni mweupe, lakini kitoto ni cheupe kama Kiarabu. Eh? Haya, angalia masikio yule mtoto yamebantalala hivi. Wakati kwetu masikio yetu yamekaa kama ungo. Babu yako ana masikio ya vile, shangazi yako ushamwona na masikio ya vile. Hapa tuna mtoto, mtoto sio wa kwako. Nywele sasa, angalia nywele zako Edi zilivyokaa. Yule mtoto nywele za Kihindi. Nywele zimeviringitaga hivi. Kweli kuna nywele zetu pale? Ah, mimi mamako unaona shano nywele kuna nywele za vile. Haya, 9, 10 kichogo. Haya, angalia we nywele Edi. Yule mtoto ana nywele za Kiarabu. Wapi na wapi? Kibaya zaidi Edi, mimi hapa nina alama. Wewe una alama, babako ana alama, shangazi yako ana alama, yule mtoto hana alama. Uoni kuna kitu hapo? Sio bure. Kuna jambo.
Lakini mama, yule mtoto ni wangu. Mbona inakuwa haya maneno tena?
Edi, hauna mtoto pale, hana vigezo.
Wife. Wife. Mke wangu, unaenda wapi tena? Mtoto bado mdogo, unamtoa nje, mwache ndani apumzike basi.
Naenda nyumbani kwetu. Siku mkipata uhakika kama huyu ni mtoto wenu, basi mtakuja kumfuata. Ila kumbuka, huyu ni mtoto wako.